Na ziara ya siku 5 ya Rais William Ruto eneo la Pwani imeingia siku yake ya pili Alhamisi ya leo, ambapo ametangamana na wakazi wa Kwale akiwa ameandamana na baadhi ya viongozi wa serikali, viongozi wa Kwale kadhalika naibu wake Rigathi Gachagua pia. Ruto amezindua huduma za umeme katika kisiwa cha Wasini, eneo bunge la Lungalunga, pamoja na kukagua shughuli za uvuvi na uhifadhi wa samaki katika kituo cha samaki cha Shimoni. Kwenye ziara hiyo, Ruto anatarajiwa kuzuru kaunti zote za Pwani kwa shughuli za maendeleo.
Umetupatia mradi wa stima kule na hapa umeleta mradi wa port. Hongera na asante. Hapo kwa stima bado hii Shimoni umeleta transformers 3 ili kuongezea hawa wananchi wapate stima, na pia ile ya kuongezea umeleta hapa Lungalunga nzima zaidi ya household 5,000 unaongezea tena. Sisi yetu ni kukushukuru na kukuambia asante, na pia tukushukuru kwa sababu ile mambo umezungumzia hapa ya digital hub, mimi nimeona mbele tayari, nimeweka kwa budget katika NGCDF.
Na sisi ambao tunasimamia miradi hii kama watu wako wa kufanya kazi, sisi kama Kenya Port Authority na Transport Department tukiwa hapa na Mohamed Daghar, Mheshimiwa Rais, ambaye yeye ni kijana wa sehemu hii, kwao ni nyumbani, ni hapa tu Mombasa. Sisi tumeshikana pamoja, tutahakikisha tutasukuma huyu contractor afanye chini ya miaka 2, Your Excellency, ili Shimoni Port iweze ikaisha.
Sisi Mheshimiwa Rais tunakuaminia na tunakushukuru. Sisi watu wa visiwani, watu wa Shimoni tunategemea sana bahari. Ukatupatia kijana wetu Mheshimiwa Mvurya au anaweza kushikilia masuala ya blue economy. Hapo Mheshimiwa uligusa ndipo, na nataka nikuhakikishie mimi nikiwa gavana wa jimbo hili, mimi nataka nikushukuru kwa sababu mawaziri wako wote mimi naweza kuwafikia kwa sababu umenipatia green light.
Mnajua mambo ya fish port hapa Shimoni imekuwa ikiongelewa kwa karibu miaka 25. Story tu, hadithi peke yake. Lakini leo nimekuja hapa mjue ya kwamba safari hii mambo ni kusema na kutenda, si ndio? Hii port ambayo niliamurisha hao watu wa KPA walianza mwaka uliopita baada ya mimi kuingia ofisi, na nimewaambia kabla ya Septemba mwaka ujao hii port iwe imekamilika.